Kama wewe, kuna kama wewe, hakuna mshindi kama wewe, hakuna mshindi ni wewe tu, ndiwe ufunuo, wewe tu ufunuo, wewe tu ndiwe ufunuo, wewe tu Baba ndiwe ufunuo, wewe tu ndiwe unyakuo. Haleluya, unyakuo, wewe tu ndiwe unyakuo, wewe tu Baba ndiwe wewe tu ndiwe jibu letu, wewe tu jibu letu, wewe tu ndiwe jibu letu, wewe tu Baba ndiwe jibu letu, wewe tu ni utoshelevu, moyoni mwetu toshelevu, wewe tu ndiwe utoshelevu, wewe tu Baba ndiwe utoshelevu, wewe ndiye Roho Mtakatifu, Mtakatifu, wewe ni Roho Mtakatifu, wewe tu Roho Mtakatifu, wewe tu ndiwe msaada wetu, msaada wetu ndiwe msaada, wewe tu Baba ndiwe oh, hakuna mwamba kama wewe, mwamba kama wewe, hakuna mwamba kama wewe, hakuna oh, mwamba kama penzi. Mungu wa utukufu, Baba mwenye nguvu, umejaa neema na rehema Baba. Asubuhi ya leo uko hapa tena, ee Mungu, nasi tuko hapa Bwana mbele zako, tunasema hakika hakuna aliye kama wewe, hakuna mfano wako Bwana, bali wewe Mungu peke yako. Hata mahali pengine ukahoji ni nani mwingine Mwokozi, basi kama yupo asimame. Hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu, wewe ni Mungu mmoja. Leo Bwana umejidhihirisha kama wana na binti za Mungu. Ni yule Yehova wa Agano la Kale aliyefanyika Yesu Kristo wa Agano Jipya, ndiye amefanyika bibi harusi wa Kristo wakati huu. Hakika Baba, hakuna Mungu kama wewe. Njia zako kamwe hazichunguziki. Unaondoa mapua yetu kwenye ulimwengu, ukituasa tuelekeze mioyo yetu mbinguni, kwa maana umesema inueni macho yenu. Oh, alisema mtumishi wako mmoja, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Oh Mungu, huko ndiko tumeelekeza mioyo yetu, maana ndiko tumeweka hazina zetu. Imeandikwa kwamba wekeni hazina zenu mbinguni, mahali pasipo na wizi, pasipo na nondo, pasipo na kutu yenye kuweza kuharibu. Maana palipo na hazina yako, hapo ndipo na moyo wako ulipo.
Tunakushukuru kwa kuwa hazina yetu iko mbinguni. Hazina yetu ni uzima wa milele. Hazina yetu ni Roho Mtakatifu. Hazina yetu imekuwa ni mwamba usiotingishika. Baba, tunakushukuru kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni hazina yako. Wewe ni hazina ya mioyo yetu, nasi ni hazina yako Bwana. Sisi ni mboni ya jicho lako. Mungu, tunakushukuru asubuhi hii kwa sababu uko hapa Bwana kutubariki. Wabariki watoto wako, wabariki ndugu na dada ambao wameingia jengoni humu kukuabudu wewe. Jalia hata tunapoondoka hapa Bwana, hebu tukawe wenye mioyo iliyochangamka, tukisema hakika amesema nasi, kwa sababu malaika wa Bwana yuko mahali hapa akizunguka huko vitini, anatembea Bwana, akining'inia kwa moyo wa kila mmoja. Tazamani, namuhisi juu yangu, namuhisi Bwana juu ya kusanyiko hili. Hebu kila mmoja akamuhisi Bwana ya kwamba yuko hapa sasa, ya kwamba anakagua mioyoni mwetu, anaiangalia mioyo inataka nini. Hebu tujaze asubuhi ya leo Bwana, tupee mahitaji yetu Bwana, tupee sawa na shauku zetu Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa uko hapa Bwana, hauko mahali pengine, uko mahali hapa Bwana, maana hapa ndipo walipo watoto wako. Usingekaa mahali pengine Bwana, ila palipo na neno lako, na neno lako ndilo limekusanyika hapa. Maana hawa ndugu na dada wamefanyika kuwa neno la Mungu, na Mungu uko katika neno lako wakati wote. Tubariki kwa ibada ya kipekee, tuzungumzie Bwana asubuhi hii, sema na watoto wako Bwana, ukiponya magonjwa miongoni mwetu, ukijaza Roho Mtakatifu mara nyingine, uwepo wako usioshindwa ukadhihirike Bwana, nguvu za kufufuka kwako zikathibitika mahali hapa, kwa maana tunakuabudu Mungu wewe uliyefufuka kutoka katika wafu. Baba, naileta ibada hii mikononi mwako sasa, tukijifungamanisha na ibada hii ya kwamba sisi ndio hiyo ibada Bwana, tunajileta mbele zako kama dhabihu, na ukapate kupokea dhabihu hii Bwana, kwa sababu Mungu wa mbinguni umesema tuitoe mioyo yetu na miili yetu kuwa dhabihu ya kweli mbele zako. Bariki uimbaji huu Bwana, tabariki uimbaji maalum, tabariki kila sauti ya mmoja wetu inapoimba. Hebu Bwana tukaimbe kwa mioyo, tusiimbe kama mazoea, bali tuimbe Bwana chini ya nguvu za Roho Mtakatifu na malaika wa kimbingu wakihudhuria na kushiriki mahali hapa, tukisifu na kuabudu pamoja nao Bwana, ndipo ibada itakuwa yenye maana. Jalia uwepo huu Bwana ukamshika kila mmoja wetu, na ninauagiza uwepo wa Mungu ukamshikilie kila mmoja wetu, tukaogelee kwenye uwepo usioshindwa, uwepo wa Mungu. Mungu, wakati mioyo yetu inapotazama ng'ambo, tukitazamia Bwana siku moja iliyokaribia ya kwamba tutakuwa huko ng'ambo Bwana. Ndio maana tunaimba Bwana Yesu tukisema, nitauacha mwili huu, nitaacha ulimwengu huu katika siku ya kunyakuliwa ambayo ni karibu sana. Yehova, Yehova Yire, jipatie asubuhi ya leo Bwana. Ungali Yehova Yire leo hii, gusa mioyo yetu Bwana, gusa mioyo ya watoto wako, tujaze mara hii Bwana, maana malaika umeshashuka na kitabu mkononi, nawe uko hapa Bwana. Jalia tukauone utukufu wako, tukazione nguvu zako Bwana, ya kwamba zitatamalaki mioyoni mwetu. Bwana Yesu, naileta ibada yote mikononi mwako, nikiamini Roho Mtakatifu ambaye tumejisalimisha kwake, yeye ameitwaa sasa na kuiendesha. Ataendesha ibada yote ya uimbaji, ataendesha ibada ya ataendesha shuhuda zitakazokuwepo hapa, ataendesha ibada ya neno. Tutakuona tu wewe Bwana mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Rejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi na sasa tunafurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Amen, amen. Ni wakati wa kelele za furaha, maana sasa tuna miganda tumechukua. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mganda wako ndugu yangu,